Karibu tena ndugu mtazamaji wa GameOn Arena TV. Nipende kukushukuru wewe ambaye umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu, basi endelea kufurahia habari zetu. Na wewe ambaye bado hujasubscribe, napenda kuchukua nafasi hii ni kuomba ubonyeze alama ya kusubscribe na hiyo alama hapo kengele pembeni ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Kiungo wa Azam Feisal Salum Toto, kumekuwa na tetesi mbalimbali za usajili wake unaoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii na vyanzo mbalimbali vimekuwa vikiendelea kutoa habari hii kwamba mchezaji huyu kutokea pale Azam FC kuna vilabu viwili vikubwa vinamhitaji na vinawania kupata saini yake. Vilabu hivyo ni moja kutokea nchini South Africa na nyingine kutokea hapa nchini Tanzania. Klabu ya hapa nchini Tanzania Simba Sports Club nayo inawinda saini ya mchezaji huyu kutokea pale Azam FC. Lakini pia kuna timu kubwa pale kutokea nchini South Africa ambayo inaonyesha shauku kubwa ya kupata saini ya mchezaji huyu ya kiungo huyu kutokea pale Azam FC. Timu hiyo ni Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs wameweza kupublish ama kuweka majarida mbalimbali kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii wakionyesha kuwa wana shauku kubwa ya kupata saini ya kiungo huyo kutokea pale Azam FC. Kocha wa Kaizer Chiefs Nasreddine Nabi yuko mbioni kuipata saini ya mchezaji huyu kwa maana anasema anaujua vizuri uwezo wa Feisal Salum Toto kwa sababu amewahi kuwa mmoja wa wachezaji katika kikosi chake pale alivyokuwa Young Africa. Tetesi hizi zinazidi kusambaa na uongozi wa Azam wameweza kulijibu hili kuwa kusema mpaka hivi sasa bado hawajapokea ofa rasmi kutoka katika vilabu hivyo viwili ambavyo vinaweka taarifa kwenye mitandao yao ya kijamii, na Feisal Salum bado atasalia kuitumikia Azam na kwa sababu mkataba wake bado unaendelea.